Describe William Ruto using one word: mnafiki. Kwa nini nasema ni mnafiki? Vitu ambao alipromise wale mama mboga, mtu wa bodaboda, mtu wa kiosk, mama samaki, mama viazi, mama tomato, wale ambao wanafanya biashara ya chini, mahawkers, vitu alipromise mahustler, wale ambao kujitafutia, na vitu sahii anafanya ni tofauti, ni kama usiku na mchana. Hao mahustler hawana job hata kidogo, hawana kazi, hawana pesa. Wale wamepewa kazi, wale wako na pesa ni marafiki zake, mabusiness partner yake, maclassmate wake, mafriend wake, matimu wake. Hao ndio wamepewa kazi na hao ndio wamesaidiwa kwa hiyo serikali. Na hii ndio serikali walikuwa wanaambia wananchi, hii ndio serikali ya bottom up, serikali ya watu wa chini. Hapa ni kudanganya watu usiku na mchana, hapa ni kudanganya watu mchana mchana, sio kitu iko. Nataka usikie video ambayo alihojiwa.
Wanahisi kwamba Mheshimiwa Rais unazungumza lugha ya mahasla, lakini vitendo vyako na vya serikali yako ni vya mabwenyenye, haswa ukiangalia katika matumizi. Kwa mfano, ni wiki kadhaa tu, miezi kadhaa iliyopita, ilipitishwa kwamba kuna nyongeza ya pesa ambazo zitatumika katika Ikulu, shilingi milioni 93 nyongeza. Ulipokuwa unaingia katika madaraka ulisema kitu cha kwanza utakata bajeti kwa shilingi bilioni 300. Na hii ilikuwa ni kwamba ujaribu kupunguza matumizi ili Mkenya ambaye ni hasla uliyezungumza kwamba ukiweka Biblia chini tu hivi, ikiwa ni tarehe 11 Septemba mwaka jana kabla uapishwe, utaziba mashimo yote ya makateli na kila kitu kitakuwa shwari. Lakini swali ambalo leo Mkenya anajiuliza ni kwamba hakuna pesa ya kuweza kuwaajiri walimu zaidi haswa wa shule sekondari junia ambao sasa hivi kuna upungufu wa karibia 48,000. Hakuna pesa ya kulipa madaktari kwa wakati ufaao. Kaunti ya mwisho kutaka kugoma ni kaunti ya Kisumu. Hakuna pesa ya kuongeza fedha haswa katika kaunti. Kumbuka kwamba ni maseneta wako katika ambao wanaegemea upande wa Kenya Kwanza waliangusha ule mswada wa kuongeza fedha hadi kufikia shilingi bilioni 407, wakaishukisha hadi 385. Hakuna pesa za hivi, lakini kuna pesa shilingi milioni 459 za kulipa makatibu waandamizi CAS 50 kwa kila mwaka katika serikali yako. Je, unazungumza lugha ya mahasla ama unawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, Rais?
Sizungumzi lugha ya mahasla peke yake. Natekeleza hii budget. Hii budget unaona hapa ni budget ya mahasla. Uniulize kwa jinsi gani?
Kwa nini?
Yes.
Na nilichokitaja ni tofauti na
Jambo la kwanza, haya mambo yote uliyoyasema, serikali hii wakati nimeingia, nimefanya mambo manne ambayo yanahusikana na mahasla. Jambo la kwanza, nimeweka pesa karibu shilingi bilioni 3.5 kupunguza gharama ya mbolea ambayo inatumika na wakulima wale wa chini. Kufikia sasa, serikali imesajili wakulima milioni 4.5, karibu milioni 5. For the first time, kila mkulima bila ya kubaguliwa alipata mbolea. Leo tumeongeza sehemu ya kuzalisha chakula kwa ekari 200,000 kwa sababu ya incentive ambayo tumetoa kama serikali. Mind you, wale wengi ambao wako katika sekta ya kilimo ni mahasla. Jambo la pili, kwa jambo la ambalo linasumbua sana Wakenya, jambo la cost of living. Yeah? Ni nini nimefanya katika ile kupunguza hiyo mzigo kwa Wakenya? Kwa sababu kuna mambo mawili. Wale majamaa walikuwa hapa mbele yetu, walifanya subsidy ile inaitwa subsidizing consumption. Walipeleka pesa kwa mamila. Miller hana mahindi yake, miller ni chuma tu ako nayo na mashini. Zile pesa ni mimi sasa ndio nalipa, hawakulipa. Mimi sasa ndio nalipa ile pesa ya subsidy. Tunaelewana? Mimi nilifanya nini?
Kwa sababu naelewa kwamba shida ni supply and demand. So ile tulifanya ni kwamba tulienda kwa KNTC tukawapatia, Treasury ikawapatia letter of support. KCB wakatupatia shilingi bilioni 25. Tukatumia hiyo pesa, sio pesa yetu, ni pesa LC, unapatiwa tu LC, tukalete mchele, tukaongeza mahindi, tukaongeza mchele, tukaongeza maharagwe, tukalete mafuta ya kupikia. What happened? Ile bei ya unga ilikuwa 230, saa hii iko 170 ikiteremka. Bei, nataka uende ucheck bei ya mafuta ya kupikia, Fresh Fry kwa mfano ilikuwa 1800, saa hii ni 1100 kwa kilo 5.